Iko hivi, kwa jina langu naitwa Rebecca Obedi Males.
Viongozi, wageni wetu mbalimbali,
Ni kweli Bariki ni kijana wetu, ni mwananchi wangu ndani ya ubalozi wangu.
vijana wetu wapiganaji,
Ni kweli Bariki ameugua kwa muda mrefu.
kwa faida ya muda nikiwa nimetambua na kuheshimu itikadi zote.
Wananchi wa mtaa Kirowa tumejitahidi kwa hali na mali kumchangia ili akapate matibabu.
Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba leo
Familia yake, baba yake na mama yake ni wagonjwa wako Nairobi.
tunakutana katika ukumbi huu wa Ubungo Plaza
Kwa maana hiyo hakuna mtu wa kumwangalia Bariki. Kwa hiyo jukumu la mwenyekiti, wajumbe serikali ya mtaa pamoja na wananchi, kwa kweli tulishikana wote tukasaidiana, mwenye shilingi 100, mwenye 2000, Bariki akapelekwa hospitali akapata matibabu.
tukiwa katika maadhimisho ya kumaliza awamu ya uongozi ambao tunahitimisha kwa kuchagua viongozi wetu mbalimbali wa mabaraza ya chama, viongozi wa chama ambao tutawapa jukumu zito la kujenga chama hiki kwa miaka mingine mitano.
Hatima yake dakika za mwisho nilikuja kuamshwa usiku saa 3 hivi, nikaja nikaambiwa Bariki anaumwa, amezidiwa, amepewa uji, uji unatokea hapa shingoni. Tukatoka kweli na mwenyekiti na wajumbe kumwangalia Bariki, kweli ni mgonjwa.
Kipekee kabisa nafarijika kuona baraza la vijana liko vibrant,
Kuna ndugu yake sijui ni mjomba wake, wakampeleka hospitali, Bariki akalazwa.
likiwa na vijana wawakilishi kutoka maeneo yote ya nchi yetu, bara
Hatima yake jioni hii ndio nikapigiwa simu nikaambiwa Bariki amefariki. Lakini baada ya kusikia Bariki amefariki nikatulia kutaka kujua familia itasemaje kuhusu swala la Bariki.
na visiwani.
Lakini hatima yake nikapigiwa simu na mwananchi mmoja kwamba jamani, njoo huku balozi, fujo imekuwa nyingi mno kiasi kwamba watu wanarusha mawe juu ya nyumba.
Natambua leo ni siku yenu ambako mngetamani sana kupata safu mpya ya viongozi,
Huyu bibi kiukweli ni mgonjwa, yuko ndani.
kisha pengine mkafurahi na kusherekea. Kwa hiyo mimi nitapunguza sana hotuba yangu, nizungumze machache machache sana, lakini ya msingi.
Nilivyokuja nawatuliza wananchi na watuliza wananchi, wananchi wanakataa kusikia kabisa. Nasikia wengine walikuwa wanasema tunachoma nyumba moto.
Nawashukuru vijana wenzenu wote waliotutembelea kuja kutuunga mkono kutoka vyama rafiki, chama cha wananchi CUF na viongozi wetu kutoka chama cha ACT Wazalendo.
Mnanizomea.
Natambua uwepo wenu waheshimiwa viongozi, karibuni sana Chadema.
Mnanizomea.
Sisi ni familia moja, tunapigana katika kutafuta haki ya taifa letu.
Mnanizomea. Mnanizomea. Hatima yake nimekuja na watuliza wananchi hawasikii.
Wakati John Pambalu anakuwa mwenyekiti wa baraza,
Nikauliza, sio kwamba ninamtetea huyu bibi, siwezi kumtetea huyu bibi, ila ninasema kile ninachokijua.
alikuja kuniona ofisini.
Huyu bibi yuko ndani ni mgonjwa, na hakika huyu bibi ni mgonjwa na nafahamu kwamba bibi ni mgonjwa.
Nikamwambia John Pambalu kwamba kama kuna kitu kinapita kwa kasi
Kupitia hizi kelele na haya mapresha, tunataka tuzike watu wawili.
ni ujana. Nafikiri atakumbuka alikuwa na kina Moza na wenzake.
Tunataka tuzike watu wawili.
Nikamwambia ujana is highly transitional.
Ina maana huyu bibi, sisi, mimi nilivyokuja hapa nimemwambia tulieni.
Na hili nalizungumza kwa sababu mara nyingi vijana wanafikiri watakuwa vijana milele.
Tukishatulia tutajua familia inasemaje kuhusu swala la Bariki. Lakini sasa tukifanya fujo na kupiga ukunga na kurusha mawe juu ya nyumba ya bibi, tutapoteza watu wawili.
Vijana wanakuwa na vibrancy na wakati wote wakisema sisi vijana, sisi vijana. Lakini ukweli ujana unapita kwa kasi sana. Na pale viongozi wetu wa baraza la vijana wanapomaliza uongozi, unawaonea huruma kidogo,
Ni kwao. Aliyefariki hapa ni Bariki, ni kwa baba yake na mama yake.
kwa sababu wanatoka kwenye uongozi wa vijana wanakuja kwenye wimbi la dunia.
Sawa kabisa. Kwa hiyo undani zaidi siwezi kujua, maana huyu baba ana mke mwingine, lakini najua mama yake ameshafariki, yuko na mama yake mkubwa, na huyu bibi ni mgonjwa, yuko ndani.
Kimwangalia ndugu yangu Heche, Sosopi, sasa Pambalu na wenzao wote wamepita katika dhoruba hiyo. Lakini niwahakikishie,
Mama mkubwa, mama.
kama ulikuwa kiongozi mzuri kwenye baraza, hiki chama hakitakuacha, kitafanya kazi na wewe wakati wote, kwa sababu chama hiki kinamhitaji kila mmoja wetu.
Kwa hiyo Bariki miaka yote yuko hapa, hapa ni kwao, na tunajua kabisa Bariki hapa ni kwao. Sasa mimi nilikuwa nawatuliza jamani, mimi nilikuwa na jamani, nyamazeni basi.
Kwa hiyo niwatie moyo Mheshimiwa Pambalu, usijiwe mnyonge kwamba nimeacha baraza leo na Mheshimiwa Moza, nafasi zipo, kuna kazi kubwa ya kufanya leo.
Mimi nilichokuwa nafanya na watuliza wananchi ili kwamba tuangalie familia wanasema nini juu swala ya Bariki kwa kesho asubuhi, kwa sababu saa hizi tukileta fujo si kweli kwamba umati wote utalala hapa.
Lakini niwakumbushe kitu kimoja, vijana wa BAVICHA. Kwa mujibu wa takwimu za nchi,
Kuwasha moto hapa na gari liko hapa ni hatari pia. Umeona?
75% ya raia wa Tanzania ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 40.
Jamani, mimi nyamazeni basi.
Anapolala, twende anapolala. Twende anapolala.
Hizi takwimu
Haya, poa. Mimi nataka simulizi ya balozi. Haya, poa poa.
zinaweka mzigo mzito kwenye vichwa vyenu
Wewe tulieni. Naombeni jamani msipige kelele kwa sababu nitakosa
kwamba watu wa miaka 40 na kuendelea
Nyamazeni kama mnanyamaza.
hatuzidi 25%.
Mimi ninachokitaka ni historia ya balozi, kwa sababu
Na balozi anajua
Maana yake ni nini?
mnyamaze,
Mabadiliko yoyote ya msingi katika nchi yetu
Naam.
yako kwenye mikono yenu,
Kikubwa ninachotaka
yako kwenye mabega yenu,
baada ya Bariki
yako kwenye kichwa chenu.
Mlango kwanza umefungwa, lakini kitu cha pili nimeambiwa kwamba tumeambiwa hapa hakuna msiba.
Narudia, 75% ya Watanzania wote ni vijana wenye umri wa miaka 40 kushuka chini.
Ngoja nyamazeni basi.
Sasa wenye umri wa kupiga kura ni sehemu ya hiyo 75%.
Lakini ukweli ni kwamba wenye umri wa 75, wenye umri wa 40 kuendelea hawazidi 25%.
Yaani iko hivi, bibi anakaa hapa peke yake. Na bibi kwa sheria zake saa 12 huyu bibi huwa anajifungia ndani.
Maana yake ni kwamba mabadiliko yoyote ya msingi katika nchi yetu, ya kiuchumi, ya kibiashara,
Baada ya huu msiba kuja, huyu bibi yuko zake ndani. Kwa hiyo wananchi walivyosikia msiba ule wakaja kwa kishindo kikubwa. Yule bibi kwa ile taharuki na umri wake na ni mgonjwa, akatulia zake ndani kimya.
ya kiuwekezaji, ya kisiasa, yako kwenye mikono yenu.
Mi baada ya kuja na wanyamazisha wananchi wanyamaze ili angalau bibi afungue mlango.
Kwa maneno mengine ya kizungu, mna control the destiny of this country.
Bibi alivyosikia serikali imekuja, balozi yuko hapa, bibi akafungua mlango.
Sasa kuna jambo moja natakiwa vijana muelewe wakati wote.
Wananchi walivyoona bibi wakazidisha ukunga. Walivyozidisha ukunga, nikamwambia bibi, rudi ndani usije ukaanguka, funga mlango kwanza.
Na vijana mmekuwa wepesi na wajasiri sana wa kudai haki zenu,
Wananchi tuwatulize, watakapotulia hatima yake tutajua nini kinafuata.
lakini mnakosa ujasiri wa kutekeleza wajibu wenu.
Sikuwa hapa wakati anasema hayo, mimi nimekuja sasa hivi kwa kuchelewa. Kwa hiyo hayo maneno aliyoyatamka hayo, hivyo sikuwepo, na sitaki kusema kitu ambacho sikuwepo wakati anatamka.
Swala la haki ni moja. Wingi wenu, majority yenu itakuwa na maana pale kila mmoja wetu kwa nafasi yake atakapotambua wajibu wake, sio tu kutambua haki kwamba sisi ni wengi, sisi ni vijana.
Hii taharuki ya wananchi, wananchi wana hasira na machungu kwa sababu wakati Bariki anaumwa, familia kama familia ilikuwa imemtenga Bariki.
Wewe umekuwa sehemu ya vijana, umefanya nini? Unafanya nini? Unajenga ndoto gani kwa vijana? Tunatambua changamoto zinazowakumba vijana wetu. Changamoto ya elimu, ubora wa elimu, changamoto za afya, changamoto za ajira.
Na baada ya familia kumtenga Bariki, serikali ya mtaa, mwenyekiti na wajumbe na wananchi wakachukua jukumu la kupita nyumba hadi nyumba kuchangisha fedha ili kumsaidia Bariki apate angalau matibabu kwa sehemu na chakula.
Tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa hili inapotea kwa sababu maeneo hayo hayajapewa msukumo wa kutosha kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi tangu tumepata. Vijana wa Chadema,
Na wananchi baadhi.
mnaliadresi vipi tatizo hili? Kama vijana ndio nguvu ya mabadiliko, mnajipangaje ninyi vijana kuwa mobilize vijana ambao ni 75% mitaani, vijijini, vitongojini kuleta mabadiliko katika nchi? Viongozi mnaondoka, mmefanya kazi yenu, kazi kubwa kwenye mazingira magumu. Viongozi ambao mtaingia vile vile kwenye mazingira magumu. Kazi tuliyochagua haijapata kuwa rahisi. Lakini kadri mtakavyokwenda chini, tunataka tuone baraza la vijana linalobadilika, lisiloangalia juu likaangalia chini. Ninyi wote hapa mmekuja hapa kwa sababu ni wawakilishi wa vijana wenzenu kwenye majimbo, kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye kanda. Vijana wa ngazi ya kata hawajawakilishwa hapa. Vijana wa kata, vijiji, vitongoji, mitaa ambao wako chini ya mamlaka yenu hawajawakilishwa hapa. Mkuja hapa kufanya jukumu kubwa la kuhitimisha safari ya chaguzi ndani ya chama chetu. Mnapogeuka nyuma kule mnakokwenda ndiko kuna wajibu. Amen. Mnanielewa? Manake mnasikiliza kwa makini. Nataka niwakumbushe wajibu wenu. Tunapokwenda uchaguzi wa mwaka 2025 na chaguzi zingine zote zilizokuwa mbele yenu, kila mmoja kwenye kikao hiki atoke akitambua uzito anaowekewa kwenye kichwa chake. Mheshimiwa Pambalu, kila jimbo hapa limewakilishwa na vijana wangapi? Mmoja. Fikiria, wewe ni kijana mmoja unawakilisha jimbo hapa, una vijana zaidi ya 100,000 kwenye jimbo lako. Hawana ajira, wanakosa elimu, wanakosa matibabu. Wewe kama kiongozi unafanya nini? Tuna mabaraza matatu ndani ya chama: baraza la kina mama, baraza la wazee, baraza la vijana. Vijana ndio baraza kubwa kwa sababu linawakilisha wingi mkubwa wa Tanzania. 25% ya Watanzania Ninyi ni 75. Tafakarini. Ni rai yangu, uongozi mpya wa BAVICHA kwa kushirikiana na uongozi uliopita. Najua kwenye chama chenu wale viongozi wa zamani mnaendelea kuwatambua kama sehemu ya baraza hadi umri fulani, si ndio jamani? Kina Sosopi, kina Heche, sasa kina Pambalu. Saidianeni na viongozi wanaokuja. Tengenezeni youth program ambayo inaweza ikamobilize youth katika grassroots level. Baraza la wazee, baraza la kina mama, hata lifanye nini kama youth haijajipanga, safari yetu bado ni ngumu. Kwa hiyo vijana mnapokuja hapa na vibration niliyoiona, jambo jema, vibration hiyo isiishie Ubungo Plaza. Vibration hiyo ipelekeni chini kwenye mamilioni ya vijana ambao wanahitaji kujengwa kwenye tumaini, kwenye mamilioni ya vijana wanaopaswa kuelimishwa kuhusiana na malengo yetu kama chama cha siasa. Natambua na tatizo hili sio la leo. Viongozi wetu wengi wa mabaraza ya vijana wanakumbwa na tatizo moja kubwa ambalo kwa lugha ya Kiingereza unaliita mobility. Kwamba vijana wengi wanachaguliwa kwenye maeneo yao, hawakai, wanakwenda kwenye elimu, wanakwenda kwenye ajira, wanaolewa, wanaoa. Kwa hiyo kunakosekana continuity. Uongo kweli? Kwa hiyo vijana unakuta wamemove na halali kabisa. Wa kike pengine wamepata ndoa, wa kiume wamekwenda kutafuta maisha mbele, wanaama maeneo ambayo walikuwepo. Ni wajibu wa baraza kwenye ngazi zote, anapoondoka kiongozi kwa sababu zozote, nafasi yake izibwe mara moja, ili kazi ya kuwafikia vijana katika ngazi za chini ambao wanatengeneza ndoto ya kubadilisha nchi waweze kufikiwa wakati wowote, wakati wowote, pasikosekane au pasiwepo na ombwe la uongozi. Wale mliomaliza muda wenu, tunatambua mmefanya kazi kwenye mazingira magumu mno. Nawapongeza, asanteni kwa kazi mlioifanya. Poleni kwa madhila mlioyapitia. Ndio sehemu ya wajibu mliokubali kuubeba. Wale mnaoingia leo na ninyi ambao tayari mmeshaingia kwenye maeneo mliotokea, mna miaka 5 ya kumake a difference. Msilalamike, nguvu iko, msilalamike, nguvu iko mikononi mwenu. Nendeni mkajipange, kila mkoa, kila kanda, kila wilaya, kila kanda, kila wilaya, kila jimbo. Fikeni kwenye kata zenu. Ziko mbinu nyingi za kuhamasisha vijana kule chini wapate hasira ya kuibadilisha nchi yao. Vijana wa Chadema tusibaki tunaelea hangani kwenye wilaya na mikoa. Twendeni kwenye grassroots level kuishi falsafa ya all politics is local. Siasa inakuwa na maana kama inagusa na inabadilisha jamii iliyokuzunguka ulioapa kuilinda na kuitetea. Nisingetamani kuzungumza maneno mengi sana kwa sababu najua mna shughuli za uchaguzi na muda sio rafiki mno. Lakini kumbukeni wakati wote maneno yanaongea, vitendo vinaongea kuliko maneno. Kila mmoja akapimwe kwa namna atakavyoweza kuendesha eneo lake. Na uongozi utakaokuja mpya wa baraza hili utakaokutana na uongozi mpya wa chama na mabaraza mengine, manake sisi uongozi wetu utahitimishwa rasmi tarehe 21 mwezi huu. Wale ambao watachaguliwa kwenye chama au mabaraza ya chama, sura mpya ya uongozi wa chama chetu ukafanye kazi kubwa ya kuongeza nguvu ya kuuisha chama katika ngazi za chini.
Nguvu kubwa na natoa rai ipelekwe kwa Bavicha, tukijua kwamba Bavicha ndio wana control the destiny of this country. Kwa hiyo naomba sana mikakati na mipango endelevu ikafanywe. Tusitegemee urais wowote katika chaguzi zijazo. Urais wa uchaguzi wowote ujao utategemea uimara wa maandalizi yetu kukabiliana na adui. Mheshimiwa Mwenyekiti Pambalu na safu yako yote ya uongozi, viongozi wenzangu wote wa ngazi mbalimbali tuliojumuika maeneo haya, kwa nafasi mlionialika kuja kufungua rasmi mkutano wenu mkuu, naomba nitangaze sasa mkutano mkuu na ufungua rasmi, nikiwatakia vijana wote uaminifu, weledi, mshikamano katika kuwapata viongozi walio wema. Na nikizungumza hili, napenda nikazie hoja aliyoizungumza Mwalimu Lwaitama, nidhamu. Hatuwezi kujenga chama cha ukombozi wa nchi hii kama kila mmoja hawezi kumuona mwenzake kama bega la kulilia katika struggle. Si kweli kwamba kutwezana, kutukanana, kukashifiana, kudhalilishana, kufanyiana character assassination kunaweza kuwa sehemu ya kukijenga chama imara. Leo nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Lissu pale. Namuuliza Lissu, hawa vijana hawa wa moto kweli kweli, hivi walizaliwa mwaka gani? Tukawa tunashauriana pale na Mheshimiwa Lissu na Moza. Chadema hawa hawakuwepo hawa. Nikamwambia haiwezekani. Akanambia si tumeanzisha miaka 33? Nikamwambia ndio. Akasema aisee, waliokuwepo hapa ni wachache. Kama walikuwepo walikuwa na mwaka mmoja au miaka miwili. Hawapo. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Mmekuwa na miaka 30, walijengana, walipendana, wakapatana, wakawiwa mamoja, wakafanya kazi pamoja. Kwa tabia iliyoonyeshwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, sio utamaduni wa Chadema. Kila mmoja wenu anamhitaji mwingine. Mimi namhitaji Lissu, Lissu ananihitaji Mbowe, mimi namhitaji Pambalu, Pambalu anamhitaji Heche, Heche anamhitaji Ngoto. Tunahitajiana wote katika umoja wetu kama familia ya Chadema ili kutimiza malengo yetu. Pepo lolote, pepo lenye dhana ya kututenganisha, hatupashwi kulilea, lishindwe kwa nguvu zote. Ni kweli tutanyukana. Tutanyukana, lakini tukishanyukana, tukimaliza kunyanyukana, tutaonana kwenye boksi. Tukimaliza box, lazima tu shake hands, tutafute working formula, tunahitajiana. Peoples. Hiyo imekaaje hiyo? Hiyo imekaaje? Waheshimiwa viongozi, niliposema kwamba miaka 30 tumekilinda chama hiki ili mkikute, na ninyi mtakuwa na watoto kama hamna watoto tayari. Tunataka chama hiki watoto watoto wenu wakakikute kikiwa imara kuliko jana. Kwa lengo la kutukanana na kufarakana, tunaiua taasisi iliyoundwa kwa damu, ujasho na machozi ya watu. Haipaswi kuendekezwa. Hivi vyeo vinapita. Kwa hiyo malengo yetu ni ya msingi kuliko nafasi ya kila mmoja wetu. Tunawahitaji wazee. Hapa mimi nicheke. Wewe mzee, Mbowe mzee.
Mzee Rwaitama tunakuhitaji. Angalau wewe umekuwa mzee kuliko mimi, lakini tunakuhitaji sana. Tunawahitaji vijana jeuri, tunawahitaji wazee imara, tunahitaji wamama, tunahitajiana. Tupendane, tuijenge familia ya Chadema. Kunja ngumi Mbowe ni wage. Nikisema people, unajua salamu yetu, sio? Kuna ambaye hajakunja? Abdu kunja bwana, wacha mheshimiwa Kafu. Kunjeni wote. Dada yangu wa ICT kunja. Sisi pamoja. Hii salamu ni ya wote. Hebu koroga kidogo. Koroga, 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 koroga. Peoples. Peoples. Asanteni sana. Wale kutoka vyama vingine mkirejea kwenye vyama vyenu tupelekeni salamu. Wale viongozi wenzetu wa vyama wa chama chetu mkirejea makwenu pelekeni salamu zetu. Kumbukeni wosia wa mwenyekiti, kajengeni mshikamano, kwa sababu kesho yetu, nguvu yetu, umoja wetu unahitaji kuheshimiana, kusaidiana, ili kwa pamoja twende mbele. Asante sana viongozi, na watakia uchaguzi ulio mwema. Pateni viongozi kwa njia za kistaarabu,